بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 13 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, katika darsa ya manzuma القواعد الفقهية للعلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله، tulikuwa tumefikia ubeti wa 37. قال الناظم رحمه الله: ومن أتى بما عليه من عمل قد استحق ما له على العمل. وهذه قاعدة شريفة كثيرة الفوائد. الشيخ السعدي رحمه الله تعالى سمع نهيني قاعدة تكف ambayo ina faida nyingi sana ndani yake. ومعناها أن الشيء المرتب على شيء آخر لا يستحق ما رتب على عمله حتى يفعله كله. Na maana yake ni chochote kile ambacho kimewekewa kuwa mtu atapata kwa kufanya jambo jingine, basi kile kilichoahidiwa hakipatikani mpaka akifanye kile alichoamrishwa kikamilifu. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi atoa mfano na kusema masala: idha ittafaqa sahibu al-amali wal-amil ala ujratin fi muddatin muhaddada. Kwa mfano tuchukulie kuwa kuna mtu ambaye amepewa kazi. Kwa hiyo kuna watu wawili, alitoa kazi na yule aliyepokea ile kazi kuifanya, mfanyikazi na mwajiri, wakakubaliana kimkataba kuwa hii kazi nakupa katikati ya siku 30 iwe ishafanya nini, ishamalizika. Ukiimaliza kazi yako kwa siku 30 nitakulipa ujira wako. Wa qabla inqidai almudda, na kabla ya kuisha ule muda, tuseme siku 30 kwa mfano, rafadha al'amilu al'amal, yule mfanyakazi akaikataa ile kazi, bwana, mimi hii kazi siitaki. Na kuna contract baina hawa watu wawili, wamekubaliana ni siku 30. Kwa hivyo akaikataa kabla ya siku kuisha. Wa talaba haqqahu, akataka haki yake. Fahal yu'tahu, je, atapewa haki yake? Waljawabu an naqul, Sheikh Ibn Uthaymeen asema jawabu tusema la yu'tahu, hapewi. لأنه إذا استؤجر على عمل لزمه إكماله, sababu ikiwa ameajiriwa kwa ajili ya shughuli fulani ni lazima ile kazi aimalize. Fa in lam yukmilhu fala ujrata lahu, ikiwa hakuikamilisha basi hakuna malipo. Illa idha kana hunaka udhrun qahirun la taqata lil'amili bihi, isipokuwa kukiwa na udhuru ambao wamshinda Ni wa nguvu sana kwa yule mfanyikazi, hawezi kuepuka. Fahinaidhin yu'ta min al-ujrati biqadri ma amila, hapa atapewa malipo yake kwa kadri ya alivyofanya kazi. Lakini kwa mfano umemwambia kazi fulani, tumekubaliana, kwa hivyo utaifanya kazi kwa siku 30, sawa. Imefika siku ya 5, kwa bwana mimi sitaki tena kazi yako bwana, sitaki, nilipe bwana hizi siku 5 zangu. Upewe kitu, sababu maagano ni kuimaliza kwa siku 30. So, lakini si amefanya kazi yake kwa siku zile 5? Naam, amefanya kazi yake, lakini si maagano. Maagano ni kuamaliza siku 30. Ama kwa mfano siku ya 5 kwamba nimepata maradhi, siwezi tena kuifanya hii kazi sababu haya maradhi. Katika hali kama hii utamlipa zile siku alizofanya ile kazi, sababu udhuru alikuja nao hauwezi kuepukika. Tumeelewana hapa? Wa in fa'ala ba'dahu istahaqqa biqadrihi, na ikiwa atafanya baadhi ya ile kazi astahiki kupewa kwa kadri ya kile alichokifanya, na hii ikiwa italingana nini na mikataba. Na Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hapewi isipokuwa akiwa na udhuru ambao ni udhuru kukubalika kuwa umemfanya hawezi kuifanya ile kazi. Lakini ikiwa ni basi tu kwa juhudi zake akata, kwa sababu alikuwa mwingine amekuja akaendeleza akaimaliza ile kazi, pengine yule mtu ambaye amempeleka kazi akadhurika kwa kile kitendo atakachokifanya. Wallahu musta'an. ويتخرج على هذا مسائل منها الإجارة والجعالة. Al-ijara ni ule mshahara ambao mtu hupewa baada ya kufanya kazi yake, ujira wake. Waljaala ma yuj'alu ala al-ilmi mathalan au shay min ajrin au mukafaa. Jaala ni ile mtu ambayo humwekea kuwa ni malipo kwa mtu kumfunza ilmu fulani kwa mfano, au ruqya. Ukisoma ruqya ukimaliza nitakupatia kima fulani kwa mfano. La yastahiqu almuajjaru alujra, hastahiqi yule aliajiriwa kupewa ujira wake. Wala almaj'ulu lahu alja'alata, wala yule aliyekewa kile qima kwa kufanya jambo fulani kama ilmu kuisomesha ama kusomea ruqya, hastahili kupata. Hatta yastawfiya almustajiru an-naf'a, mpaka yale manufaa ambayo wameagana pale yapatikane. Wa hatta yaf'ala almaj'ulu lahu al'amal, mpaka yule ambaye amewekewa kile kiwango kuwa amalize ile kazi yake. Kwa mfano, umemwajiri mtu kwa ajili ya kukufunza wewe mlango fulani wa ilmu, hafai kusema nataka haki yangu kabla ya kumaliza kukusomesha ule mlango. Ni juu yake mwanzo wa kusomesha, kisha ndio alipe kwa mtindo huo. وكذلك سائر الشروط التي في البيع والنكاح ونحوهما لا يستحق المعاوض العوض حتى يفي بجميع الشروط. كذلك katika kila masharti ya biashara, masharti ya nikah na mfano wake, hastahiki yule anayetaka kupewa badala mpaka atimize masharti yote. Timiza ndio atapewa. ومما يدخل في هذه القاعدة جميع العبادات, na katika yale ambayo yaingia katika hii qaida ni ibada zote. وهو أن العامل لا يستحق ما رتب عليها من الثواب الكامل حتى يفعلها كاملة. Hastahiqi mtu katika amali yoyote aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupata ajiri yake kamili mpaka ile amal aifanye kamili. Wa in fa'ala al-ibadata wa lam yukmilha istahaqqa min ath-thawabi biqadri ma fa'ala, ikiwa atafanya ile ibada lakini asitimize kikamilifu, atastahiki kulipwa ajiri yake na thawabu yake kwa kadri ya vile alivyofanya. Sababu kuna upungufu atapewa na upungufu, kuna ukamilifu atapewa ukamilifu, wa hakadha.
Na hii ni qaida muhimu sana kufahamika, na mtu kuifahamu qaida kama hii itaondoa mizozo mingi ambayo hutokea katika mujtamaa wetu. Kwa mtu akaandikishiana na mwenzake kuwa kazi ataifanya, kisha asimalize kwa kukusudia, mara ghafla katikati ya njia amwambia mimi sitaki tena kazi yako, nani basi tustaki, mimi nilipe bana ile nilofanya, kisha kilichobakia utatafuta mtu. Sheria ya kwambia hapo upati kitu baba, upati kitu kwa sababu mkataba ilikuwa ni mpaka umalize kazi ndio nikulipe. Ama ikiwa una sababu eleweka, kama maradhi kwa mfano, una haki ya kulipwa kiwango kile ulichofanya. Lakini kumwacha mtu katikati kisha ukasema sasa nilipe mpaka pale nilipofanya, sasa utafute mtu mwingine, mimi sitaki bwana kazi yako, si mikataba. Walmuslimuna ala madha? Ala shurutihim. Wallahu musta'an. Qala an-nadhim rahimahullah: ويفعل البعض من المأمور إن شق فعل سائر المأمور. Na huu ubeti umeingiana na darsa ambayo tuisoma katika mukhtasar sifat salati nabi sallallahu alayhi wasallam, tulipokuwa tuzungumzia kuhusu masala ya kuswali kwa kukaa. Wengi katika watu hudhania kuwa akipata mashaka madogo tu yeye wakaa kwenye kiti aswali kwa kukaa. Na hili swala tumezungumzia katika majuma yaliyopita. Ukamwona mtu aingia msikitini kwa kutembea, akifika aweka kiti iwakaa, kisha yuanza kuswali swala ya faradhi. Zungumzi swala ya sunna, hiyo masala mengine. Tukasema wengi katika wale wanaoswali katika viti leo, wengi wao swala zao ni batila, sababu anao uwezo wa kusimama, hata kama hawezi kusujudu aweza kusimama, lakini bado afanya nini? Yuwakaa. Na ni matatizo yameenea yote kutokamana na jahili ya wengi katika watu kutofahamu hii qaida. Wayaf'alu al-ba'du min al-ma'muri in shaqqa fi'lu sa'iri al-ma'muri. Idha umira al-'abdu biamrin wajibin au mustahab, akiamrishwa mja amri ya wajib ama ya kupendekezwa, fa imma an yaqdira alayhi kullih, imma awe yuweza yote kuifanya, wa imma an ya'jiza anhu kullihi, au ameshindwa na yote kuifanya, wa imma an yaqdira ala ba'dihi wa ya'jiza an ba'dihi, na wakati mwingine pengine aweza kufanya sehemu katika ile ibada na sehemu nyingine hawezi. Kiasi fulani aweza kufanya, kiasi fulani hawezi. Asema Sheikh Saadi, fa in qadara alayhi kullihi fa'alahu kullah, ikiwa yuwaweza kuifanya yote kikamilifu basi ataifanya yote. Wa in ajaza anhu kullihi saqata anhu fi'luhu kullihi, na ikiwa itatokea kuwa ameshindwa kufanya yote, basi pia itaanguka kwake yeye kuifanya ibada ile yote, hawezi. Hana mali ya kutoa zaka, yeye mwenyewe hana chochote, fakir, ataambiwa atoe zaka? La, khalas, nguzo hii itakuwa kwake yeye imeanguka kwa sababu hana uwezo. Hana uwezo wa kwenda haji kwa kuwa hana senti, hana mali. Ataamrishwa ende haji lazima? La, mpaka apate uwezo. Wa hakadha. Wa amma thawabuhu wa ajruhu fa in kana lahu niyyatun jazimatun annahu law qadara alayhi lafa'alahu fa ajruhu ala qadri niyyatihi. Ama tukiangalia thawabu na ajr, basi ikiwa mtu ana nia jazima ambayo haina matatizo ndani yake, haina kurudi nyuma, kuwa akipata uwezo atafanya, basi huyu atapata ajiri yake kulingana na kwa kadri ya nia yake. Wa in lam yakun lahu niyatun lam yakun lahu shay, na ikiwa hata nia hana, basi huyu apate chochote. Wa in ajaza an ba'd al-ma'muri bihi, ikiwa ameamrishwa akashindwa na baadhi ya kile alichoamrishwa, wa qadara ala baqihi, na akawa ana uwezo kwa bakia ya kile alichoamrishwa, fa'ala ma yaqdiru alayhi minhu, Atafanya kile ambacho ana uwezo wa kukifanya katika kile alichoamrishwa. Wasaqata anhu ma lam yaqdir alayhi, na kile ambacho hana uwezo basi kitaanguka kwake yeye, kwa sio wajibu. Biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, idha amartukum biamrin fa'tu minhu mastata'tum, nikiwaamrisha jambo lolote lile fanyeni kwa kadri ya vile mtakavyoweza. مثل أن يكون عنده ماء قليل لا يكفي لطهارته فإنه يستعمله فيما يكفي ويتيمم عن الباقي. Kwa mfano ana maji ya kutawadhia, lakini akitawadha yale maji kuna sehemu ambazo itabidi yaishi yale maji bila ya kuzifikia. Ana maji kiasi ambacho ataosha kila kiungo isipokuwa miguu. Hatusemi hapa nenda kwenye kutayammum moja kwa moja utayammum, la, bali hapa ataambiwa kuwa tawadha kwa kile utakachoweza. Akifika kuwa miguu siwezi kufika katika hali kama hii, atafanya nini? Atatayammum kwa ajili ya nini? Ya miguu. Kutayammum kwa ajili ya miguu kutia vumbi kwenye miguu, ile ile tayammum ya kawaida, lakini hiyo itakuwa ya fidia kule kwenye nini? Kwenye miguu. Atakuwa amefanya sehemu ya kile alichoamrishwa, kilichobakia kimeanguka kwa sababu hana uwezo. Tuelewana hapa vizuri? Tayeb. Na hii ni kwa ibada ambayo huenda pamoja namna hii, yani hata ukafanya nusu yake isabika ni ibada. Kuna ibada ambayo ukifanya nusu yake haihesabiwi ni chochote, kama kwa mfano saumu. Huwezi kusema kwa kuwa mimi naweza kufunga nusu siku nitafunga mpaka dhuhuri, ikifika dhuhuri nitakula, nitakuwa ninapata nusu saumu. Sababu hii ni ibada moja yaenda pamoja. Mnafahamu? Na kuna ibada ambazo yakubali namna hii kama ibada ya udhu na nyinginezo katika ibada ambazo maulama wazitaji. Wa in ajaza an ghasli ba'd a'dha'ihi liafatin ghasala ma yaqdiru alayhi minha wa saqata ma ajaza anhu. Kwa mfano ameshindwa kuosha baadhi ya viungo vyake vya mwili kwa sababu ya jambo fulani lilompata, maradhi, pengine kuna madonda katika sehemu fulani, basi ataosha sehemu nyingine na ile nyingine itaanguka. Okay. Hivyo kwa mfano amevaa jabira, amevaa ile plasta katika mkono, atatawadha. Sheikh Ibn Uthaymeen akaenda kwa kuwa atatawadha sehemu zote, kisha atatayammum kwa ajili ya ile sehemu ambayo ina nini, ina jabira, hawezi kuifikia. Wallahu a'lam. Wa in ajaza 'an as-salati qa'iman salla qa'idan, akishindwa kuswali kwa kusimama ataswali kwa kukaa. Fa in ajaza salla muttaji'an, ikiwa atashindwa ataswali kwa ubavu. Wa in qadara an yusalli ba'd salatihi qa'iman wa ajaza 'an al-qiyam fi ba'dha qama fi ma yaqdiru alayhi, na ikiwa yuwaweza kuswali baadhi ya swala yake akiwa amesimama na baadhi yake hawezi kusimama, basi ataswali kwa kusimama katika ile baadhi anaweza kusimama. Tumeelewana? Na hiyo inaweza kurejelea katika zile darsa tulizosoma katika mukhtasar sifat sala Sheikh Al-Albani, tumeeleza zaidi huko. Wasaqata ma ajaza anhu, kile ambacho hakiwezi kitaanguka kwake. Wakadhalika fi zakati al-fitri wa fi an-nafaqati liman tajibu nafaqatuhu yuqaddimu nafsahu thumma al-aqrab fal-aqrab. Hivyo hivyo katika zakatul fitri, katika ile nafaka ambayo ni wajibu juu yake kuwasimamia walioko chini yake, mwanzo atajianzia nafsi yake, kisha hakadha kila kilichokuwa karibu zaidi au ile aliyoko karibu zaidi katika wale ambao ni wajibu juu yake kuwasimamia ndiye anayefuata, wa hakadha. Wa af'alu al-hajj yaf'alu ma yaqdiru alayhi minha wa yastanibu fil baqi, matendo ya haji atafanya kile anachoweza, ambacho hakiwezi ataweka kwa niaba, tamtuma mtu kwa niaba. وكذلك مراتب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، أولها باليد ثم باللسان ثم بالقلب، بل جميع العبادات داخلة تحت هذه القاعدة. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر كذلك Kukataza kwa kutumia mkono ikiwa mtu hawezi, atatumia ulimi ikiwa hawezi, atachukia kwa moyo na aondoke pale mahali. Bali hii qaida ingia katika ibada zote. Idha ajaza an ba'dhiha fa'ala ma yaqdiru alayhi minha illa fi as-sawm. Ikiwa kufanya baadhi yake, nyingine ambayo hawezi kufanya itaanguka isipokuwa katika saumu. Somi wa nahwi, mfano wa saumu hivi, saumu na nyinginezo katika mfano wa saumu. Mimma laysa ba'dhuhu ibada, kukifanya baadhi yake si ibada. Fa innahu idha qadara ala sawmi nisfi an-nahari duna baqihi lam yu'mar bil imsak ila nisfi an-nahar. Ikiwa kwa mfano mtu ana uwezo wa kufunga nusu ya siku, hawezi kufunga yote, sheria haimwamrishi kufunga nusu. Lianna al-ibadata majmu'u al-yawm la ba'dhu, kwa sababu ibada ya saumu yachukua siku nzima, si baadhi ya siku. Wallahu ta'ala a'lam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.